Kwa majina naitwa Salimu Hussein Kova. Jina la sanaa nafahamika kwa jina la Smaina. Unaweza ukaniita mtoto wa Kisandawe, unaweza ukaniita Chemba Boy. Yote hayo ni kati ya majina yangu ambayo yanafahamika. Unaweza pia ukaniita hata Smaina mapicha picha, vyovyote vile. Nashukuru sana kwa kukutana nanyi. Tulikuwa tumepanga na viongozi kwamba tutakutana, hatimaye tumekutana. Poleni kwa kutusubiri, hongereni sana. Kikundi chenu hakina muda mrefu sana, lakini kwa jinsi ambavyo nimekitazama, yani hakina muda, lakini kina vitu vikubwa ndani yake. Ni kwamba mmepiga hatua. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujipongeza. Watu wanaanzia mbali, wanasota sana, lakini nyie mpaka hapo mlipofikia, naamini safari yenu ni nzuri na hamtosota zaidi. Tuna mengi ya kuzungumza ambayo yanaweza yakatusaidia wote, kuwasaidia ninyi kama kikundi, pia na kunisaidia mimi na kuwasaidia wenzetu wengine na kuweza kuja kuisaidia jamii yetu ya watu wa Usandawe. Naamini mmeunda vikundi hivi kwa ajili ya kusaidiana, si ndio? Mlianza kwa ajili ya kusaidiana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mkawa mnaibua idea zingine ambapo mkaona kwa nini tusidumishe na mila na desturi za Wasandawe ili kuweza kumtangaza Msandawe. Hongereni sana kwa hilo. Wakati nafika hapa nilifanyiwa surprise. Ile surprise kiukweli mimi nitabaki nayo kichwani. Yaani nitabaki nayo kichwani. Kama mliona mimi mwenyewe nilijikuta nimeingia kwenye ile surprise. Nilivyoingia sasa tukawa tunawa surprise watu wa habari nadhani. Niwaambie ni kwa mara ya kwanza mimi nimekiona kutoka kwenye jamii ya Wasandawe. Ni kwa mara ya kwanza. Jamii ya watu wa Usandawe asilimia kubwa tunajikita kwenye ngoma, ngoma za asili nini. Lakini hii michezo ya kuigiza kwetu watu sijui hawana uzoefu, sijui ni uoga, hawafanyi. Hata tukiangalia kwenye sherehe mbalimbali ambazo mnashiriki, mlishaikuta hivi vitu? Hamna. Kwa hiyo kati ya ndoto yangu na vitu ambavyo nilivizungumzia jana nilipokuwa na viongozi pale wilayani, nilizungumzia mambo ya kuweza kuitangaza Usandawe kupitia ngoma za asili, lakini kupitia maigizo mbalimbali. Ina maana tupate wasanii ambao wanaweza wakaitangaza Usandawe kupitia kuimba, kucheza, lakini pia kuigiza, kwa sababu kuigiza ina lugha pana sana ya picha, kwamba utaigiza, kuna mtu akijui Kisandawe lakini akiona mnavocheza yale matendo anaelewa. Kama sisi tulivyokuwa tukiangalia movie za mataifa ya mbalimbali wazungu tangu tukiwa wadogo, tulikuwa tunawaelewa kwamba wanafanya nini mpaka inavyoisha, lakini hatujui lugha zao. Kwa hiyo na sisi tukiwa tunaimba tu tunacheza, alafu tunaimba kikwetu kwa lugha yetu, hakuna mtafsiri, watakaoondoka na ile ujumbe unaweza ukakuta wasiwe wengi sana, lakini mtakapoigiza pia mnaweza mkachukua watu wengi ambao watawaelewa ninyi mlikuwa mnamaanisha nini kwenye shughuli husika ambayo ninyi mmeshiriki. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana ambavyo vinatoka kwa Wasandawe. Cha kwanza, sisi Wasandawe ni jamii ndogo, tupo wachache sana. Yaani hiyo tutake tusitake, tupo wachache sana. Ni kati ya jamii tatu za mwisho kwa Tanzania ambao makabila yetu, yani kabila Wasandawe sisi nadhani watatu wanaanza, wapo kuna kabila moja unaambiwa lipo katikati ya Manyara na Singida, lina watu wachache sana, sijui lina watu 500 sijui, alafu tunakuja tunawafuata Wahadzabe, alafu ndo sisi Wasandawe. Lakini ukiangalia makabila mengine yote wapo wengi sana. Sisi wachache tujihamasishe ili tuweze kuitangaza Usandawe yetu. Kwa hiyo kwa vikundi hivi ambavyo tunavianzisha ni moja ya fursa ya kuja kufanikiwa kwenye vile ambavyo tunavihitaji. Kikundi chenu kinasaidiana kwenye shida na raha, kwenye misiba, harusi, sherehe mbalimbali, si ndio? Na mnafanya vizuri tu katika kitu ambacho kinaweza kikawafanya mkae pamoja, mpendane, mheshimiane, mzidi kuwa kitu kimoja.
Nipo kwenye vikundi vingi sana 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 sana. Sasa katika mindset zenu, yani akili zenu ziwekeni kwamba mnahitaji mje muwe na nini, na zile nguo kabisa za asili ya Msandawe ambayo ni nguo ya ngozi. Tunatamani tukiwaleta watu waje kuangalia matamasha yetu, waje kuangalia ngoma zetu, kile ambacho wanakisikia ndo waje kukifanyaje. Sio anamsikia Msandawe alikuwaga anavaaga ngozi alafu anakuja anakuta umevaa t-shirt na suruali. Mimi mwenyewe nakoseaga sana kwenye Usandawe Festival ninavyovaaga hivi kawaida. Lakini hiyo yote nilikuwa tunatengeneza mipango sawa, lakini huko mbeleni mimi utanikuta na kile kinguo kabisa chenyewe full stop, alafu niko busy na mambo yangu. Alafu mtaona kama kamera nyingi hazijakukimbilia wewe zikawaacha wale waliovaa kawaida. Kwa ajili waliovaa kawaida, hata wale viongozi wamevaa kawaida.
Ndio.
Vikundi vingine vya kawaida si wamevaa kawaida. Maaskari si wamevaa kawaida. Sasa ili kamera ziwafate na ziwatangaze nyie, media ziwafate ziwatangaze nyie, lazima muwe tofauti. Yaani ukitaka ufanikiwe, tofautisha. Sio mwenzako anauza nyanya hapa na wewe unauza nyanya hapa. Anauza nyanya, wewe uza vitunguu. Nilikuwa nawasiliana na mwalimu tangu nimefika hapa mpaka naondoka, kila hatua nilikuwa namwambia. Nikamwambia naenda kuwasemea vikundi vya ngoma vya Wasandawe. Naenda kuwasemea Wasandawe. Sio vikundi tu, naenda kuwasemea na Wasandawe. Nilifika pale tukazungumza uzuri wa yule DSO wa Chemba, ameisoma historia ya Chemba, ameisoma historia ya Wasandawe. Wasandawe tuna historia nyingi sana. Wengine wanasema tumetoka South Africa, si ndio? Wengine Botswana, si ndio? Kuna kitu nilikisikia pale. I say sisi tulitakiwa tuenziwe na tuheshimiwe sana. Ni kati ya makabila matatu ya kwanza Tanzania na Msandawe yupo. Na hiyo ni tafiti ambayo imefanywa, na ile mambo ya kutakaga sisi tuonekane tulitoka South tuachane nayo, ni sisi ndo tulienda South kwa kile ambacho hamkijui kihistoria. Ukishasema sisi ndo makabila ya kwanza matatu ya mwanzo kuwepo Tanzania, ina maana Msandawe alikuwepo miaka mingi sana, na ndo maana kuna michoro, ndo maana kuna nyayo ya mtu wa kale. Mnajua ile nyayo ni ya nani? Ya kabila gani? Ni Msandawe. Na je, si ya kale? Kwa hiyo sisi tupo zaidi ya karne na karne. Kwa hiyo unaambiwa kihistoria sisi tuna miaka mingi sana kuliko wale wa Khoisan wa South Africa. Kwa hiyo inavyosemekana sisi tulikuwa tunakimbia kimbia, asili yetu zamani ilikuwa Msandawe, yeye anataka akae porini. Watu wakija wakimvamia wakijenga jenga, anakula kona. Si ndio? Anasogea, ndio ile alikuwa anachora, wanasogea. Wakisogea watu wanasogea, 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 mwisho wa siku paka tukatokea Usandawe, ndo tukaona hapa ndo kambi yetu. Na wazee wetu walikuwa wanaishi misituni na kwenye mapango. Si ndio asili tunavyoambiwa? Ndio uhalisia. Yule jamaa alinielezea ile historia, ilinivutia sana. Nikaona kumbe sisi ndio inatakiwa tuthaminiwe, sio sisi tuanze kukimbilia nchi za watu eti nchi fulani ndio ya kwangu mimi. Wao ndo waseme nani Tanzania Usandawe ndio ya kwao. Sawa? Wamesema tuna michoro. Kuna sehemu inaitwa Kolo. Si ndio?
Ndio.
Kuna michoro eh? Ile michoro ni ya Wasandawe. Kwa ajili ukiangalia michoro iliyopo Usandawe ndio ile ile.
Kuna mishale.
Na ile mishale kila kitu. Wasandawe ndio wana uwezo wa kufua hizi zana za asili, na walikuwa wanafua kupitia mawe. So chuma yetu ulikuwa chuma kupitia mawe, historia inavyosema wazee wetu ndio walitumia. Kwa hiyo Warangi waliwaomba Wasandawe watengenezee nini?
Majembe.
Majembe. Na mwisho wa siku walivyowatengenezea, walivyoanza kujaa wao Warangi, sisi kona ndio hiyo kiki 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 mpaka Usandawe.
Tukakimbia.
Kwa hiyo tungeendelea kufatwa fatwa, sisi tungetokea wapi? Nasikia paka huku Manyoni ukivuka upande wa pili kuna Wasandawe huko. Yaani tupo sehemu, tukipata bahati ya kukutana na yule mheshimiwa, tajitahidi sana siku mnaenda na mimi niwepo. Afu ni muombe awaelezee historia ya Msandawe. Yaani utajisikia fahari, unajisikia raha. Kumbe mimi mkubwa nilikuwa nakaa kiunyonge unyonge nini bana? Mimi ndo mwenye nyayo. Unaambiwa fuvu la mtu wa kale ambalo kihistoria linajulikana mpaka sasa hivi wanasema asili yake yule itakuwa ni Msandawe. Na hilo fuvu linajulikana dunia nzima la mtu wa kale ambalo haliozi mpaka leo lipo. Ni nani? Msandawe. Lakini sisi hatujui. Tufuatilie sana vitu vyetu. Sisi Wasandawe tuna vitu vingi sana ambavyo vya kujivunia. Nadhani tumezungumza mengi sana. Lingine kubwa ni wakaribishe kwenye tamasha la Usandawe Festival. Nawakaribisha sana kwenye tamasha la Usandawe Festival.
Tamasha la Usandawe Festival nilianza kuliarrange tangu mwaka 2019, lakini nikapambana 2020 tulitaka kulifanya tukawa hatujakamilisha. Hivi vitu vinahitaji ujitoe sana, upigane sana, tamasha sio kitu kidogo. 2021 tulifanikiwa kulifanya tamasha kwa mara ya kwanza kwa Mtoro Usandawe. Nadhani mlisikia watu walivyokuja, mlipata taarifa watu walivyojaa, na lile tamasha liliandaliwa na vijana tu, wengine ndo hao, yaani ni wadogo zetu, wengi wao ni wadogo zetu, lakini angalia watu kama hao wanachanga pesa, sio kwamba wanazo sana, afu wanaenda kupeleka vitu kwenye jamii yao. Ni mapenzi, ni mapenzi na jamii yao. Na haya mapenzi sasa sisi tukianzisha tutawarithisha mpaka na watoto wetu. Kesho na kesho kutwa na wenyewe watakuja kushikana, hawatokimbiana, na wenyewe watakumbuka kusaidia jamii zao kama nyinyi mlivyoenda kufanya hiyo tour yenu. Natamani sana tour ambaye mtakuja kutaka kwenda tena, msiende peke yenu. Yaani na mimi niwepo na vikundi vingine vyote vya Usandawe viwepo. Rasmi nawaambia tunaenda kufanya kata ya Sanzawa tamasha la Usandawe Festival. Na tunafanya tamasha la Usandawe Festival kwa sababu tunafanya Sanzawa kwa sababu cha kwanza mimi sijajaliwa ubinafsi. Yaani hicho kitu katika maisha yangu mimi sikitaki. Na mimi hata ukiwa mbinafsi huwezi kuwa rafiki yangu kwenye maisha yako yote. Yaani wewe unajitazama wewe, wewe unataka ufanikiwe wewe tu. Yaani wewe ni wewe. Hapana. Hata Mwenyezi Mungu kwanza hampendi mtu mbinafsi. Yaani hampendi, anamchukia. Na ukiangalia wabinafsi wengi hawafanikiwi. Hawezi kufanikiwa. Hata anachokifanya hakina baraka. Kila unachokifanya lazima kiwe na mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata wale wanaenda kupigana ngumi ulingoni, hamuonagi wanasali. Muislamu anapiga goti anasali, Mkristo anaweka ishara yake ya msalaba, anaingia, anajikabidhisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mimi naenda. Sio hao tu, kiuhalisia hata mchawi anamuomba Mwenyezi Mungu. Anamuomba Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu kuruhusu yale yafanyike hawezi kufanya. Kwani Mwenyezi Mungu si ndo ana kila kitu? Si ndo anaitawala dunia? Wewe unataka kwenda kuloga, mimi nakufanya ugande hapo hapo. Atashindwa? Ashindi, lakini anakuacha ukafanya kile unachokipenda. Kama kina hukumu utakutana nacho, kama hakina labda tukifika kwa Mungu, maana tunasema tu hivi vitu kwa Mungu vinawezekana vikawa hatari, alafu siku moja tunafika kwa Mungu tunaambiwa uchawi ilikuwa sio hata dili, yani haina dhambi wala nini. Mimi mwenyewe nitajuta, kwa nini sikuwa mchawi? Kwa nini sikuwa? Yaani ndio hivyo, lakini ndio hivyo, kila mtu anamuomba Mwenyezi Mungu na sisi tumkabidhi Mwenyezi Mungu kila tunachokifanya. Mkimkabidhi Mwenyezi Mungu, hata ndani yenu kukiwa kuna mbaya, yani ambaye anatamani kuwadhuru, maana mnapoishi pamoja msizanie mnapendana, hiyo hakuna, hakuna. Yani mkisha kuwa wawili, mtu ambaye yani kuna muda Mwenyezi Mungu alivyotupa mtihani, saa zingine paka sisi wenyewe tu hatujipendi. Yani wewe mwenyewe hujipendi, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni huogi, si hujipendi? Unakaa wewe kuna chakula huli, si hujipendi? Sasa sembuse huyu wa pembeni yako akupende. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mioyo ya kupendana, tuendelee kupendana, tuwe na kitu kimoja. Sisi tunashindwa kufanikiwa Wasandawe kwa sababu tuiweke tu hivyo, lakini hatuna umoja. Tutoe kupendana, lakini hatuna umoja. Leo hii hivi vikundi vikija kushikana kuwa kitu kimoja, sisi tunafika mbali sana, tunafika mbali sana sana sana, tukiamua kushikana kuwa kitu kimoja. Tukiamua kushikana kuwa kitu kimoja, maana kila tutakachokisema tutakisema kwa aina hii. Kwa hiyo karibuni kwenye tamasha. Tamasha letu la msimu huu tutalifanya mwezi wa 8, tunategemea kulifanya tarehe 4 na 5 ambayo itakuwa Ijumaa na Jumamosi. Na safari hii kitu cha kwenda kusaidia jamii ambacho tutaenda kukifanya pale Sanzawa, tumepanga tuende tukaanzishe jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo kwa wakina mama nadhani wanajua lina faida gani. Yaani jengo ni la kujifungulia nadhani Na pale niliambiwa kuna changamoto au lipo. Kwa hiyo ile tunaenda kuanzisha ujenzi, ndio maana nimewashirikisha halmashauri yote, viongozi wote, kwamba tusionekane tumeingilia majukumu, lakini wenyewe wamesema aisee, mmepata idea nzuri na kubwa na baraka zote tunakupa. Kwa hiyo tunataka tukajenge jengo la mama na mtoto pale Sanzawa mpaka pale ambapo sisi tutafanyaje, nguvu yetu itakapofikia, then tutapambana, tutafute wadhamini ili waweze kulimalizia liwasaidie watu wa Sanzawa. Utang'ang'aniana naye. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo na washukuru sana na imani tutaonana tena na tena. Asanteni sana.